Okay, katika hii video nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza music kwa kutumia AI. Ni rahisi zaidi ya unavyofikiria. Haijalishi unajua kuimba, kikubwa unajua kuandika, na hata kama unajua kuandika nitakuelekeza vitu vya kufanya kwenye hii video. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV na haya ndio mambo ambayo tunafanya always. So kama ni mara yako ya kwanza kutazama video yangu, make sure umesubscribe ili kesho na kesho kutwa uwe mtu wa kwanza kuzipata. Ukigusa alama ya kengele itakusaidia kupewa taarifa kila ninapotaka ni post video. Nimetengeneza nyimbo hizi kwa kutumia AI, japo mimi ndiye niliyeandika. Na wewe nitakuelekeza jinsi ya kufanya hivyo, sio tu kutengeneza nyimbo bali kutengeneza nyimbo nzuri kwa kutumia AI. Na hatua ni kama zifuatazo. Kitu cha kwanza utafungua browser unayotumia. Kwa mimi huwa natumia hii hapa. Ukiingia kwenye browser yako utasearch neno suno.ai au ukiandika tu Suno itakuletea hiyo AI. Nitaingia kwenye Suno hapo, kisha nita sign up kama ni mara ya kwanza kutumia. So mimi nita sign in na hamna mambo mengi, unagusa sign up by Google. Kwa mimi natumia Google mara nyingi na hiyo Microsoft. So utadonoa hapo kwenye Google, utachagua account, uta login, uta sign up. Kuna sehemu mbili hapo kwenye kutengeneza music. Cha kwanza kikiwa hivi, manake unatengeneza music kwa kuandika maelezo, hauweki lyrics. Manake utaandika maelezo unataka nyimbo ya aina gani, na hapa inafanya vizuri kwa zile nyimbo za English. Utaandika hapo aina ya music, aina iwe iweni yusu nini, yusu nini hapo. Kwa mfano tutaweka labda yusu kilimo, yusu hivyo. Kisha yenyewe itaamua itunge vipi. Yani itaandika yenyewe lyrics, kisha itatengeneza yenyewe beat na itakutolea nyimbo. Na mwisho kwa muda huu ni inakuwa ni dakika 2, haijazidi hapo. Mimi situmiagi hii sehemu. Mimi naminya haka kamshale, kisha nakuja hapa kwenye advanced. Advanced hapa bana, naweza nikaweka lyrics zangu. Kuna random generate, huwa sipendi lyrics za kugenerate kwa sababu mwenyewe pia naweza nikaandika. Na kuna wale ambao wanawaza nitatumia ChatGPT sijui AI gani kwenye uandishi wa nyimbo za Kiswahili. Kama unataka kutengeneza nyimbo ya Kiswahili, ukitumia AI itakuletea uandishi fulani wa kitoto ambao sio mzuri sana na sikushauri kabisa. Kwenye hii sehemu ya lyrics, weka lyrics yako. Usiandikie kwenye browser humu, unaweza kaandikia kwenye notepad, kwenye note applications za notes zile ukaandika lyrics zako, na make sure umezigawagawa kama nilivyogawa mimi. Manake verse unazigawa, unaziweka fupi fupi kama hivyo, unazigawa unazihesabu hapa zikiwa 4, hapa zikiwa 8 hivyo. Kwa wale ambao wanajua uandishi wanaelewa. Na ukiona kama verse zako hazieleweki, yani umeandika na imba ovyo ovyo, basi tumia tags hizi kutofautisha kwamba hii ni verse na hii ni chorus, hii ni bridge na vitu vingine kama hivyo. So nitaandika hapo verse, nitaweka hapo juu, nitaandika verse 2, nitaweka bridge, kisha nitaweka chorus. Alafu sehemu ya muhimu zaidi ni hapa chini. Hapa bana ndipo itapotathmini kwamba muziki utaotoka ni aina gani. Kwa mfano nikiandika Bongo Flava, hii AI inaelewa muziki wa Bongo Flava ni upi, lakini haipo accurate sana. So inaweza ikaelewa kama muziki wa Bongo Flava ni muundo fulani, lakini kuna Bongo Flava alafu mix ya mapiano. Kwa naweza nikaandika Bongo Flava nikaweka mkato wa mapiano, au naweza nikaandika Afrobeat mkato wa Bongo Flava, hip hop hivyo. So unaona kabisa itakutolea nyimbo ya kipekee ambayo haijamtolea mtu yoyote mwingine. Na pia hairuhusiwi kuweka lyrics za nyimbo ambayo inafahamika. Ukiweka unakuwa unavunja sheria, na ukiandika jina la msanii yoyote hii eneo, yani ukishafanya hivyo, sasa jinsi ya kudownload ni utagusa hizo button tatu hapo, alafu utagusa sehemu ya audio. Kwenye video usipende kufanya hivyo, ni upuuzi kuweka video alafu kutumia video zao. Chukua audio kama nilivyofanya mimi video ambayo nimetoka kuposti. Unaweza ukachukua audio ukaipeleka kwenye CapCut.
Ah, ah, lo, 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 lo. Wako wapi? Alosema kiko wapi? Wanafiki alosema tufiki, tupo wapi? Kwani hapa tupo wapi? Wamebaki bado wanatamaki. Huku penzi limepamba moto, sio siri kanikonga moyo, ni kwake nitabaki loyo, acha niwajuze. Huku penzi limepamba moto, sio siri kanikonga moyo, na kwangu amebaki loyo, acha niwajuze.